Karibu tena ECO-AFRICANA TV. Leo tumekuja tena na issue nyingine. Kama kawaida sisi tunaelekeza, tukiona changamoto yoyote kwenye mashine au kwenye incubator, basi sisi tunakupatia hiyo solution ya hiyo tatizo. Kwa hiyo tatizo la sasa hivi ambalo tumekuta kwenye hizi incubator bwana, hizi incubator kwanza ni nzuri. Ni nzuri, lakini changamoto yake ni moja tu, kwamba controller zina burst, yani controller zinaharibika. Kama muona kama hii incubator hii hapa, hii controller hii imeshaungua, imeshaharibika hii. Imeshaungua. Kwa hapa mteja ameleta tumrekebishie. Na sababu inayosababisha hii controller iharibike ni kwamba, njoo uone kwa hapa. Hii controller inakuwa imefichwa hivi. Sawa? Kwa hiyo sehemu ya kupumulia inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo huku joto likiwa linatoka huku, huku joto likiwa lipo humu ndani, lina unyevu na hama kwa njia wanasema njia ya mnururisho. Unajua njia ya mnururisho? Kwa hiyo joto likihama kutoka kwa upande wa mashine, unyevu kuja kwenye huku kwenye controller. Baada hapo hii controller huku ndani inapata nini? Inapata unyevu. Njoo uone hapa. Umeona chumba chake hiki? Hiki ndio chumba chake. Hakuna sehemu ambayo inapitisha unyevu, lakini wakati hakuna unyevu unaopita huku, huku ndani unyevu unapita kwa mnururisho kwa sababu hii ni plastiki. Kwa hiyo unyevu ukija huku mwingi ukakaa humu ndani na hakuna sehemu ya kupitisha hewa, sehemu ya kupitisha hewa kama unavyoona ni kaeneo kadogo hapa hapo. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku hii hapa ina burst, hii inverter hii. Umeona hii inverter inapasuka, inaungua. Kwa hiyo ukiona control yako kama hii ya incubator kama hii imeungua, ujue kilichosababisha ni unyevu. Sasa jinsi ya kufanya solution yake, cha kufanya ongeza matundu hapa, ongeza tundu hapa moja, tundu lingine hapa, tundu lingine hapa, hapa, njoo uone hapa na hapa, yani juu na chini ya hiki. Kwa hiyo umeona kuna space, unatoboa hapa tundu na hapa tundu kwa upande wa huku nje, lakini na kwa upande wa huku pia unatoboa matundu maeneo haya kwa hapa nje, matundu manne, ili nini? Ili hewa humu ndani isambae vizuri, ili ule unyevu unaozalisha humu ukauke. Hapo nimeleka eh? Ehe. Kwa hiyo hapa tunachofanya sisi kubadilisha hii controller hii ya zamani kuweka hii controller mpya. Sasa twende kwa tukaifungue tuibadilishe sasa. Kwa hiyo tunaanza kitu kimoja kimoja hapa. Ehe, kwa hiyo tunaanza kuchomoa nani nyaya moja moja kuweka kwenye hii controller. Kwa hiyo tunaanza nyaya hii ya kwanza kabisa hapa mwanzoni. Tunainyofoa hapa. Japokuwa nina ugumu kidogo. Ngoja tuchukue kisu tunyofoe. Okay, kwa hiyo sasa tunahamisha nyaya za huku kwenda kwenye hii controller za mpya hii. Kwa hiyo tunachofanya cha kwanza tunachomoa sensor. Hii hapa sensor. Kwa hiyo tunaipachika hapa hii sensor. Okay, tunachukua hii sensor ya joto hii hapa, naichomoa hapa, una connect hapa. Umeona eh? Baada hapo unachukua feni hii hapa ya kwanza, una connect hapo, feni ya kwanza hiyo. Feni ya pili hii hapa, una connect hapa, na hii nyingine hii unachukua una connect hapa. Okay. Kwa huku inakuwa tayari. Kwa bado kuchomoa hizi nyaya hizi mbili mbili hizi kuconnect hapa. Sasa tufungue hapa. Okay. Kwa unahakikisha nyaya zote unachomoa huku unachomeka huku. Oh, ya tufungue hii. Kwa hakikisha ukiwa unabadilisha controller usikosee. Ukikosea tu controller unaipasua hii, na controller hii shilingi 95,000. Kwa hiyo ukiharibu controller tena unatakiwa ununue nyingine. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie sana wakati unafunga hizi nyaya hizi, usikosee. Unaona, unafunga hapa, unachukua hizi nyaya za blue pia huku unazifungua hapa. Okay. Tunazitoa tunaziweka huku, tunaziweka hapa. Sawa. Okay. Zinakuwa mbili mbili hizi nyaya, kuna moja ya blue na nyingine ya kijani. Kwa hiyo hii blue ni plus, hii kijani ni negative. Ya, tufunge vizuri hapa, connect hapa, unafunga vizuri kabisa namna hiyo. Kwa upande wa huku tunakuwa tushamalizana nao. Kwa tunarudi upande wa huku, tunachukua hizi hapa nyaya mbili hizi, tunakuja tunazifunga hapa volti 12.
Ambayo hii nanilia input ya DC, input ya DC. Hizi nyaya za DC za input, ambako kama ukitaka utumie kwenye upande wa solar ndio unatumia hii hapa. Kwa kwanza hii na weka hapa, chukua hiyo na connect hapa, unafunga vizuri kabisa. Okay, nachukua na iliyobaki hii, nafungua kwanza hapa. Okay, baada hapo una connect hapa, connect hapa, nafunga. Okay, nazobaki ni hii hapa sasa, hii hapa unafungua hii ya kwanza ambayo hii ni input ya umeme wa kawaida wa AC. Nafungua, chukua hiyo na connect njia ya kwanza kabisa hapa. Acha tufunge vizuri hapa, nafunga, tufungue kwanza. Okay, baada hapo nachukua hii ya pili, dumbukiza hapa, tufunge nyaya vizuri hizi zisije zikapiga shoti kitu kizito hapa tukapata hasara. Nafunga hapa namna hiyo. Kwa tunakuja kumalizia hizi nyaya, na hizi ziko mbili mbili hapa. Kuna hii ya mwanzoni hapa, pia tuanze nayo hii za mwanzoni hapa, tufunge hapa, tuweke hapa. Unaona? Baada ya hapo tunachukua hii ya mwisho sasa, chukua hii, unakuja una connect hapa. Unaona bosi wangu, kwa hapo ukiangalia zote nyaya nimeshaunga. Hii natakiwa sasa niichomoe hapa, fungue hizi nati niitoe ili tuweke hii mpya. Kwa kufikia hapo hii control inakuwa tayari tushafunga yote. Okay, sasa hapa tushai connect kama hapa vitu vyote kama unavyoona hapa, sogea uone hapa. Umeona hizi nyaya za sensor tumeconnect, nyaya za heater, za feni tumeconnect hapa, input ya umeme, input ya solar na hizi output. Umeona hii hapa ni output za heater. Umeona? Kwa hiyo baada hapo tunafunga hivi namna hii, tunataka tuwashe sasa. Njoo uone sasa hapa, njoo uone kwa huku sasa mashine inavyowaka. Umeona hivi? Hapa tuna connect hii hapa. Mashine imewaka kama hivyo nzima. Controller ya mwanzo ambayo tulikuwa tumeitoa ni hii hapa, ambayo controller tumebadilisha ni hii hapa. Kwa hiyo mashine inafanya kazi, inaenda kwa mteja. Ukiona mashine kama hii imeharibika, basi wewe tuletee sisi tunakurekebishia controller yako. Lakini pia kabla ya kuondoka hizi mashine huwa tunafanya testing kabisa, tunahakikisha joto na unyevu unasoma hapa kwenye controller na unasoma ndani ya mashine ni sahihi. Lakini pia tunahakikisha tunatoboa matundu ya incubator yako, unaondoka nayo sawa. Ndio maana kama hapo unaona kuna hii incubator mayai 40 250,000, kuna mayai 70 hii hapa 350,000, na kuna mayai 128 400,000. Zinapatikana hapa ofisini kwetu Tegeta Nyashozi, Dar es Salaam. Kama upo mkoani tunakuhakikisha na kutumia mzigo mkoa wote.
Kitu ambacho watu wengi wanashindwa ni kwamba kufahamu, sio unao kila sehemu unakonunua incubator watakufanyia testing incubator, sawa? Na testing incubator ni muhimu kwenye hizi incubator za Kichina, aina yote ya incubator za Kichina zote hizi tumezielezea sana kwenye YouTube yetu. Kwa hiyo hakikisha unaponunua incubator ifanyiwe testing. Ndio maana hapa sisi ofisini kwetu tunafanya testing bure ukinunua incubator kwetu. Lakini kama ulinunua sehemu nyingine unaleta kwetu incubator tukufanyie testing, tuangalie au tufanyie check up, ni shilingi 50,000. Ni shilingi 50,000. Kwa hiyo kabla hujazama kwenye machangamoto, ni heri uje EcoAfricana ujipatie incubator ambayo tayari imeshatatuliwa changamoto zote, ili sasa ujipatie incubator nzuri kwa gharama nafuu. Karibu sana, kipindi kijacho tutaelezea vitu vingine mbalimbali, lakini hita tunazo pia. Kuna hita za unyevu pia tunazo, na hita za unyevu za hita za joto za hizi controller tunazo, na mota pia tunazo. Kwa hiyo spare zote za hizi incubator zinapatikana ofisini kwetu. Karibu sana EcoAfricana, lima kisasa, lima kibiashara. Tukutane episode ijayo.